Bana, mambo ni mazuri kabisa, mambo yako bie. Najua mtakuwa mko vizuri, lakini kikubwa ni kutokana na taarifa namna ambavyo zimekuwa zinatoka kwenye vilabu, haswa kulingana na hali ya wachezaji. Tuna taarifa hapa mpya ndani ya klabu ya Yanga kuhusiana pia na mchezaji Maxi Nzengeli, ambapo nitakwenda kukupatia hapa kiujumla taarifa rasmi ambayo imeweza kutolewa na madaktari wa klabu hiyo. Lakini pia kikubwa nikukumbushe tu kwamba hii ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito. Kwa upande wa klabu ya Yanga tayari wameanza mazoezi tangu hapo siku ya jana, lakini pia licha ya kuanza mazoezi hapo jana tayari imeanza kutoka taarifa kuhusiana na wachezaji namna ambavyo hali yao ilivyo. Tunafahamu kwa upande wa Skudu Makudubela ni mmoja ya mchezaji ambao wana Yanga waliamini kwamba watapata vitu vingi kutoka kwake, lakini jambo ambalo liliweza kutokea kwa upande wa Skudu Makudubela ni pale ambapo aliumia kwenye mchezo dhidi ya Azam na wanayanga wakuweza kumshuhudia tena mpaka mechi zote za ligi zilipokuja kutamatika na ile mechi ya Simba, ya maana kwamba mechi tatu kwa upande wa wanayanga hawajaweza kumshuhudia Skudu Makudubela. Licha ya kushindwa kumshuhudia Skudu Makudubela, lakini bado ushindi ukawa ni mzito kwa upande wao, yani yale mabao matano matano ambapo walimtandika KMC goli 5, JKT naye akatandikwa goli 5. Sasa hii yote ni kuonyesha uhatari zaidi. Lakini kwenye hayo mabao matano matano, mchezaji ambaye alionekana ni nuru zaidi ni mchezaji ni Maxi Nzengeli, ambapo aliweza kutakata kwenye mechi dhidi ya Asasi ya pale Djibouti, lakini pia dhidi ya JKT. Ni namna ambavyo alikuwa anacheza, pasi zake, anafunga, anatafuta nafasi, ambapo mpaka sasa hivi tunafahamu ana mabao mawili kwenye upande wa ligi kuu Tanzania bara. Sasa taarifa ambayo imeweza kutolewa na madaktari ni kwamba Maxi Nzengeli ni kwamba bado hali yake imeonekana haipo shwari, hasa kutokana na kile ambacho anacho. Kwa upande wa Maxi Nzengeli, taarifa ambayo imeweza kutolewa na madaktari ni kwamba bado hayupo fit, ya maana kwamba wanamtazamia zaidi kutokana na tatizo ambalo amelipata la goti akiwa yupo kwenye kiwanja cha mazoezi. Fahamu kwamba kwa upande wa klabu ya Yanga walikuwa ufukweni Coco Beach. Sasa licha ya kufanya mazoezi pale Coco Beach, kwa upande wa Maxi Nzengeli akapata tatizo ambalo lilionekana kwamba litamweka mbali zaidi, na madaktari wameweza kueleza kwamba majibu yanaweza katoka ndani ya siku tatu hizi, kama mchezaji anaweza kakaa zaidi ya miezi mingi ama anaweza karejea kwa haraka kulingana na hali ambayo aliyopo. Na pia madaktari wa klabu ya Yanga wameeleza kwamba mashabiki wasije wakashangaa pale ambapo wataambiwa kwamba mchezaji huyu atakaa kwa muda mrefu zaidi. Kuna wakati mnaambiwa mchezaji anaweza kukaa miezi 4, wakati mwingine miezi 8, haswa kulingana na tatizo ambalo anakuwa nalo. Lakini taarifa ambayo imeweza kutolewa na klabu ya Yanga ni kwamba mchezaji huyo huenda akakaa kidogo ndani ya wiki kadhaa, lakini likionekana tatizo litakuwa kubwa, ya maana kwamba wana Yanga wasije wakashangaa wakamkosa Maxi Nzengeli zaidi ya miezi 8. Kwa maana kwamba taarifa rasmi itaweza kutoka ndani ya klabu ya Yanga. Na mazoezi kwa upande wao yanaendelea kama kawaida. Mwalimu Miguel Gamondi amesema kwamba naye pia anaendelea kuwatazama wachezaji wake kwa ajili ya kuwa shwari kwa ajili ya kuelekea kwenye mechi ya kimataifa dhidi ya El Merreikh ya pale Sudan.